Baraza la Senate limesitisha kazi zake kutokana na baadhi ya maseneta kuambukizwa na virusi vya korona, lakini wa Republicans wanakataa kuchelewesha kuidhinishwa kwa Barret kuchukua nafasi katika mahakama kuu, na hata wamefanya mipango maalum kwa ruhusu maseneta wanaougua kuweza kuingia bungeni kupiga kura, huku Wademokrat wakionekana kushindwa kuzuia utaratibu huo. Hayo yakiendelea, ikiwa imebaki wiki 3 kabla ya siku ya uchaguzi, Rais Trump anasema yuko tayari kurudi kwenye kampeni baada ya kupona kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
First of all, I'm feeling great.
Cha kwanza kabisa, najisikia vyema. Sijui nyinyi mnajihisi vipi? Mkoje hapo? Niko tayari kabisa kuanza kampeni.
Daktari wake alitoa taarifa jana Jumapili akisema kwamba rais mgombea chama cha Republican hachukuliwi tena kama mtu anaweza kuambukiza mtu mwingine. Lakini mdahalo wa kugombania kiti cha rais uliopangwa kufanyika wiki hii umefutwa baada ya Trump kukataa kushiriki kupitia mtandao na mpinzani wake Joe Biden. Akizungumza katika kipindi cha This Week cha kituo cha televisheni cha ABC, Eric Trump alitetea uamuzi wa babake akisema wagombea hukutana ana kwa ana.
That's how debates have been handled in America for the last 200 years. You've stood there and That's how debates have been handled in America.
Hivyo ndivyo namna midahalo imekuwa ikifanyika Marekani kwa angalau miaka 200 iliyopita. Unasimama na kujadiliana na mtu mwingine mbele yako. Na baba yangu hataki kufanya kupitia mawasiliano ya simu, anataka kusimama kwenye jukwaa na kumtazama mtu machoni, lakini Biden hako tayari kufanya hivyo.
Kampeni ya Biden inasema mgombea wao yuko tayari kujadiliana na Trump ana kwa ana hapo Oktoba 22 kama ilivyopangwa, na almuradi tu rais amepona na hawezi kuambukiza mtu mwingine baada ya kuugua COVID-19. Biden akiwa anaongoza kwa asilimia 12 kufuatana na utafiti wa maoni wa kitaifa uliofanywa hivi karibuni, anaelekea katika jimbo la Ohio hii leo, mojawapo wa majimbo yenye ushindani mkubwa. Naye Trump wiki hii amepanga kurudi Florida na baadaye Pennsylvania, majimbo mawili ambayo lazima ushinde ili kuweza kunyakua ushindi kamili wa White House. Kampeni zikiwa zinaendelea, watu katika majimbo mengi wanaendelea kupiga kura na wamejitokeza kwa wingi. Gazeti la New York Times linaripoti kwamba idadi ya watu waliojitokeza katika jimbo la Wisconsin ni kubwa sana. Katika wilaya ya Dane kwa mfano, ngome ya Wademocrats katika jimbo hilo, idadi ya kura kwa njia ya posta zilizokwisha rudishwa tayari ni zaidi ya asilimia 36 ya idadi jumla zilizofikishwa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2016 katika kaunti hiyo. Mwenyekiti mwenza wa kampeni ya Biden, Cedric Richmond, amesema wanawaambia watu kupiga kura zao mapema katika majimbo yanayowaruhusu.
We're telling people to take advantage of early vote in person. And remember, look, I'm on the ballot. We're telling people to take advantage of early vote in person.
Tunawaambia watu kutumia fursa hii ya kuweza kupiga kura mapema katika baadhi ya majimbo.
And remember, look, I'm on the ballot in New Orleans and Louisiana. We started early voting yesterday, and I'm encouraging people to take advantage of the voting process.
Nakumbuka mimi ninagombea kiti huko New Orleans, jimbo la Louisiana, ambako upigaji kura mapema umeanza tangu jana, na ninawahimiza wapiga kura kutumia nafasi hii ya upigaji kura wa mapema, ikiwa ni njia bora zaidi kupunguza mistari mirefu ya watu siku ya uchaguzi.
Early vote in person is a great way to do it. It reduces lines on election day.
Wasiwasi mkubwa wa kampeni ya Trump ni kwamba kawaida wapigaji kura wa chama cha Democratic hupiga kura zao zaidi kwa njia ya posta, na wachambuzi wanadai huenda ndio maana Rais Trump analalamika kwamba kutakuwepo na wizi kutokana na uchaguzi kupitia posta. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
For years, you had a president who apologized for America.